Najua tupo sambamba tena wapenzi na wadau wa Homeboys Family Next Level burudani. Ni siku nyingine tena basi nikukaribishe sambamba kabisa katika mashine yetu maridadi. Kigongo bomba kabisa hiki hapa wanakiita La Vendetta, kisasi cha mzimu.
Inumin mo, makakalimutan mo lahat ng mga kasalanan mo.
Mitamboni kama kawa ni sauti ya DJ Shizo, tunazidi kusonga mbele. Tulipoishia katika sehemu ya 58, sasa tunaunganisha sambamba zaidi katika episode ya 59. Binti anapiga ukunga hatari, mwanamke anamuita Amanda. Hasa mhudumu anamuuliza eti tatizo nini? Amanda akaona hapana. Cha msingi ni kuchukua pochi yake na kulipa kiasi cha pesa anachoweza kudaiwa na baadaye anasepa. Lakini pia upande wa pili, jamaa wangu bwana John Juni anakumbuka tukio liliweza kuliona mchana wa leo. Yule jamaa ambaye wanamuita Bigo inaonyesha kabisa kashauteka moyo wa binti, na sasa ina maana John John sidhani kama ataweza kufikiriwa. Manoma anatoa chozi kabisa yani. Pamoja na kuonekana na pesa nyingi kwa sasa, ina maana pesa hazijasaidia kitu na bado amemkosa binti ambaye anamtaka.
Nilapitan ako ni Amanda.
Wakati wa upande wa pili sasa jamaa anatoa hadithi ilivyokuwa.
Inalok niya ako ng malaking...
Alikuja kulipa pesa hii na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakachoweza kuendana na ukweli, yani uongo ambao utakaweza kuendana na ukweli.
Sino ang naglabas ng evidence box?
Jamaa anajaribu kuhadithia maskari hawa, akiwepo mzee mkubwa anamuita Agrey.
Wala po siyang binanggit. At wala rin po siyang sinabi. Hindi ko alam kung bakit. Pero nasisigurado ko,
Anasema mimi niliagizwa kuweza kutengeneza kesi hii ili kusudi iweze kuwa na ushahidi ambao ni shahidi bandia, ili kuweza kupoteza kabisa kila kitu ambacho kinachoweza kufahamika.
siya ang
Ka, Eloisa. Lahat ginawa ko para umangat. Makaahon sa kahirapan para ipagmalaki mo.
Aloisa, katika maisha yangu hakuna msichana ambaye inaweza kumthamini kama wewe. Na kuhusu jamaa sitoweza kuvumilia akanifanyia upumbavu mbele ya macho yangu. Sasa jamaa anakumbuka kipindi kimoja, siku ambapo aliweza kuchukuliwa katika nyumba kubwa.
At ang lahat.
Alikutana mwanamke akamwambia usijali kuhusu hizi pesa, zitakuwa kwa ajili yako.
Ngayon lang ho kasi ako na...
Anambia lakini kiukweli siwezi kukamata pesa mingi hivyo kwa sababu sina kazi yoyote ambayo nimeweza kuifanya.
Junjun?
Unawaza kitu gani John John?
Buhay na lang kitang driver.
Jisikie fili, wewe kama driver wangu ina maana kwamba lazima nikufundishe kila kitu.
Ano naman ang pinagsisilbihan?
Sababu nimeshagundua ni kijana mwaminifu.
Tandaan mo to, Junjun.
Je, John John, huna mpango wa kutengeneza maisha yako mazuri kwa baadaye?
At ang makapangyarihan.
Kumbuki dunia bila pesa hakuna mapenzi. Bila pesa hakuna undugu.
Sa...
Vanessa, yes. Jamaa anasema Rosa,
Ano pa kailangan kong gawin para...
hakuna njia yoyote utakayoweza kunikwepa.
Ano ang kailangan kong gawin para maging akin ka na?
Najua ni kwa nini mpaka niliweza kwenda jela, kwa sababu ya kuwa na kigugumizi, kushindwa kusema ukweli kwa sababu yako.
Galing kagabi.
Magkasama kami ni Alfie.
Basi wakati huo turudishwe moja kwa moja nyumbani.
Kain ka ng madami.
Leo Tracy anapata chakula pamoja mama yake, mwanamama ambaye wanamuita
Ang food, diba?
Jessie, mabuti naman nakauwi ka na.
Amanda, lakini pembeni yuko mkali wa mambo.
Hi, Jessie.
May regalo kami ng Tito Rigo.
Basi baada ya hapo Dr. Bigo alikuja na zawadi kwa ajili ya mtoto mdogo anaitwa Tracy ambaye sasa ni mchumba wa Roisa.
Tessa, mas masarap kumain pagkasabay-sabay.
Kabila aliweza kuwakaribisha.
Hihintay po ba kayo?
Katika upande wa pili sasa diko linaandaliwa.
Bakit kaya hindi pa ako binabalikan ni John John?
Eh, baka naman ho kasi busy.
Anasema ni kiukweli John John karudi kuwa handsome.
Busy.
Sio zamani sura yake ilikuwa mbaya, ilikuwa imegandamana gandamana.
Bang trabaho?
Sasa hivi sura yake imechambuka mpaka namtamani jamani.
Masipag namang bata.
Hebu punguza upuuzi na wewe unavyokuwa unazungumza.
Posibleng hindi siya aasenso.
Wewe hujui tu kitu gani ambacho John John kinachomfanya aweze kuwaza.
Sikap. Kaya natupad yung kanyang mga pangarap.
John John kuna mwanamke anayempenda hapa. Ah, mwanamke gani sasa?
Dodong, Nana Mildred eh.
Mimi ati napendwa DDD na mpumbavu kama huyu.
Maya.
Baada nipende John John mwenye pesa.
Ako na naman nakita mo.
Wewe utakufa na pesa, ukaolewa na benki.
Puno ako ng pagmamahal.
Na tamani tamani tu wanaume wenye hela.
Ang magpupuno.
Watakuja kutoa kafara mpumbavu mkubwa.
Ngayon lang yung pagmamahal mo.
Siwezi olewa na maskini kapuku kama wewe.
Away kayo ng away.
Wewe hebu fanya kazi iliyokuleta hapa.
Tuluyan.
Sio kuwaza ujinga ujinga.
Oo.
Sasa Glade ni wa moto kweli kweli.
Gerta,
Ano?
narinig mo ba yung sabi ni Nana Mildred?
Oo.
Ambia sasa ina maana nataka kunikataa kwa sababu mimi sina pesa. Eh?
Huwag naman.
Kama mimi bwana, sura yako kwanza mbaya, pesa huna.
Ay, ko naman, oh.
Nije kwa sababu gani?
Kung talagang peace, kung hindi, hindi ko tatanggap peace mo.
Ikaw magkisama
Oh, sige, sige.
Jamaa anasema nipeko basi sasa angalau hata busu jamani. Nipeko hata kabusu.
Eloisa, makinig ka. Si Amanda na...
Wakati Aloisa anapokea simu, jamaa anamwambia kwamba tayari upelelezi umeweza kukamilika kwa mara nyingine tena, ushahidi uliotimilifu.
Eloisa, wag mo munang kumprontahin si Amanda.
Anasema mimi usiamini Aloisa, Amanda ndiye ambaye atakuwa anahusika na jinai hii. Yaani jinai inamhusu. Binti akakata simu. Aloisa, nani kakupigia simu?
Kaibigan ko lang.
Kailan ka ba nagkaroon ng kaibigan?
Anasema ni mwanasheria. Anasemaje usiku huu?
Kaibigan, ako pa na walang ginagawang masama.
Anasema kila kitu kipo wazi, hakuna kilichoweza kujificha. Binti ameongea hivyo afu kisha akatembea na ukali. Hakutaka kuvuruga kwanza muda wa msosi. Anakwenda ndani kutuliza machungu yake.
Ano nangyari? Bakit bigla akong umalis?
Mbona kwa nini umeweza kuondoka kwenye chakula pale?
Sarili ko.
Anasema wewe acha tu Bigo.
Bakit? Sino ba tumawag sa'yo? Biglang nag-iba yung mood mo eh.
Si Ariel yung kausap ko. Sinabi niya sa akin na si Ate Amanda ang nagpanakaw ni...
Anasema nimeweza kupigiwa simu tena juu ya upelelezi uliozidi kuendelea. Na kesi hii kweli inamhusu dadangu Amanda.
Plano niya.
May iba siyang plano. Pero kung
Nani kakwambia? Anasema Gray kamkamata mtu ambaye tayari alikuwa amehusika katika hili jambo akishirikiana na Amanda, na tayari kadhibitisha juu ya kila kitu na jinsi alivyotengeneza ushahidi wa uongo.
hindi akong Napakarami niya ng kasalanan.
Joanna, wala sa usapan natin nakikidnap.
Basi wakati huo mkali Gray alikuwa anamhoji binti ambaye wanamuita Zoana. Au ni kakake na marehemu mkali wanamuita Iago.
Naman kasi na makilala ni Jessie yung pamilya niya.
Anamuuliza ni kwa nini ulikuwa umechukua maamuzi magumu kama hayo ya kuweza kumtorosha mtoto wa watu. Anasema najua hawezi kufahamu ukweli, lakini amini kwamba yule ni mtoto wa ndugu yangu. Inawezekanaje?
Sino walang pahintulot ng magulang?
Eh?
Is kidnapping.
Ni kitu ambacho hakiwezekani hiki.
Ariel, tulungan mo naman ako.
Anasema tafadhali naomba uniamini.
Ayoko naman
Mimi ndugu yangu kabla hajafa alishakwisha kunipa taarifa.
yung nanay ko.
Na mimi nikiwa shahidi kweli, siku moja alikuja na yule binti, wakawa tayari wamekaa na yule binti nyumbani kwa siku chache.
Pababay.
Kwa hakika katika siku zile chache kuna uwezekano mkubwa aliweza kutengeneza
Tayo dadamay.
ujauzito na yule mtoto ndo akawa ameweza kuzaliwa.
Paano? Rounds lang ako sandali sa hospital ha, and then balik din ako agad.
Sige, mag-ingat ka.
Okay, ikaw rin.
Wakati mambo alikuwa anamuaga binti, anasema kwamba kwa sasa hivi nikawa kwa hospitali kwa ajili ya majukumu mengine. Sasa kumbuka binti alikuwa anataka Bigo aondoke afu aamshe popo. Hasa anamuinda Amanda.
Anong pakialam mo?
Nipishe mbele yangu muuaji mkubwa.
Huwag mo akong tinatalikuran.
Unaongea kitu gani?
Sino ang kausap mo?
Nani muuaji na kuuliza?
Sino?
Nani?
Si Ariel.
Nani?
Sabi niya sa'yo.
Zungumza ndio nani?
Talaga malaman
Hivi unajifanya hii dunia itakuwa na siri siku zote?
sa akin na ikaw daw
Fikiria watu wangapi ambao wanajikinga mbele yako wakikubali dhambi ambazo hawajahusika nazo.
mo ang krimen.
Lakini wewe muhusika bado umekaa.
Ngalingan.
Una maana gani?
Anong kinalaman?
Unaongea ujinga gani mbele yangu na kuuliza? Nataka kumzaba kibao hivi binti kadaka mkono.
Namatay si Papa.
Mwambie umezoea.
Bakit sa kasalanan ginawa
Umezoea kuniadhibu kipumbavu pumbavu eh?
kailangan mawala para umamin ka sa krimen.
Nafahamu kila kitu kuhusu wewe.
Walang yaka. Ikaw mo ako kriminal ka!
Kamata vizuri pale nywele maskini. Sikabidi wanafamilia kuja kuamua.
Ano na naman to? Ha? Bakit nag-away naman kayo?
Bakit hindi mo itanong dyan sa kriminal mong asawa?
Asema ni muuaji mkubwa huyu. Unasemaje?
Kaya mo yun Bawi!
Hebu niachie. Niachie nimfuate huyu.
Sabi mo, Eloisa?
Halafu unasema kitu gani tena?
Narinig niyo akong lahat.
Huu ndio ukweli uliodhibitika.
Si Amanda.
Amanda ndiye
Siya ang nagpakuha ng laman ng evidence box. Kriminal ka!
aliyehusika na jina hii.
Mo, sinabi mo!
Mbona usiongee ujinga ujinga mbele ya watu?
Walang yak!
Takuja nikukate kichwa chako.
Tana na. Bayaan mo na siya. Bayaan mo na siya. Tana. Tana.
Anong tinitingin-tingin mo?
Gano'n na Mildred.
Basi binti hakika alikuwa na mawazo mengi sana. Bibi ambaye wanamuita Ledridi au Dredri, basi aliweza kukaa ndani na kumfuata binti Aloisa kuweza kumbembeleza binti ambaye tayari anaonekana kuwa na mawazo mengi.
Mira. Presente.
Anasema juu ya kifo cha Lumira kimenifanya nikose furaha na nionekane kabisa sina amani yoyote katika hii dunia.
Kung paano ko
Najitahidi kadri ya uwezo wangu kila siku kuweza kumbaini muuaji, lakini bahati mbaya nakuwa nimeangukia pua.
Lakasan mo ang loob mo, ha?
Basi binti yangu, usilalamike kiasi hiko.
Lahat ng nangyayari sa buhay mo eh.
Nachoamini katika hii dunia hakuna kinachoweza kujificha.
Ang Panginoon lang ang nakakaalam ng lahat.
Kama Amanda ndiye aliyehusika,
Kain.
wakati wake utafika na ataweza kuitumikia hii adhabu. Hata kama
Sobra na. Nana Mildred, sobra na.
binti anasikitika sana. Kwanza kuna watu wengi alishajaribu kuhadisia juu ya kesi hiyo, ya kutokana na ushahidi ambao ulikuwa unajaribu kukamilika ukuwa kamilifu zaidi.
Gawa nung pinatay
Kwanza kijana Junjun alimtuhumu ndiye mhusika mauaji, ikapelekea mpaka akaenda jela.
Mira at para kay
Na baada ya hapo kesi baba yake mzee mkubwa ambaye anamuita Bwana Edward, yeye alikuja kuikubali kesi kwamba ndiye aliyeweza kumuua Lumira. Hatimaye akapelekea mzee kujinyonga na kafa.
para sa
Yote ni kwa sababu ya mzunguko wa kesi ya binti ambaye wanamuita Lumira.
gagawin ko. Kaysa yung kung sino-sino na yung nagdurusa dahil sa ginawang kasalanan ng Ate Amanda.
Amanda, kanina pa ako nandito ah. Hindi mo ako sinasagot.
Wala nga akong sasabihin.
Kwa nini Amanda umekuwa mkorofi kiasi hiko pale tu binti alipokuambia kwamba wewe umehusika na jinai hiyo?
Wala nga. Wala!
Naona muamini au unaniuliza maswali aina gani hayo?
Talagang iiwanan kita kapag...
Anasema kuna ukweli ndani yake. Kwa hiyo ni dhahiri lazima uweze kusema ukweli wewe, niweze kujua. Jamaa baada hapo alitembea na Mia. Kati mtoto Tracy alikuwa anakuja.
Mami,
Mama,
bakit po kayo nag-aaway ni Daddy?
mbona mnagombana na baba?
Honey, di ba sabi ko naman sa'yo na ganun talaga ang mag-asawa?
Ambia siku zote mtoto unapaswa kutulia unapokuta baba na mama wanalumbana.
Away talaga.
Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo sikupe mawazo, ni kawaida.
Kaso, daddy mo, basta
Mama akimkosea baba, lazima baba anafoka, ikiwezekana pia anachukia. Kwa hiyo lakini ni salamu.
Po kayo ni Daddy, Mami?
Lakini mbona wewe na baba siku hizi hakuna maelewano?
Jessie, mahal na mahal kita.
Tracy,
Ikaw lang ang nagbigay sa akin ng dahilan para
nafahamu ya kwamba wewe ndio kila kitu katika upande wa maisha yangu.
sa akin.
Wewe ndio kila kitu.
Kahit ano man.
Kwa endapo utakubali kufuata yale ambayo mimi nayahitaji, basi utakuwa mtoto uliye mwema kwa mama hadi mbinguni, yani hadi kwa Mungu. Utakuwa mtoto safi. Ina maana
Hi, Rigo.
Hi, what are you doing here?
Pwede ba tayo mag-usap?
jamaa anafika hapa anamkuta mtoto wa kike yuko hapa, anamuuliza what doing here? Anamuuliza unafanya kitu gani hapa? Sasa kumbe manzi anazidi kumfukuzia huyu jamaa.
Ate Becca, masyado naman.
Anasema rafiki yangu mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume hashikiki.
Don't tell me sumusuko ka na.
Usiniambie kwamba unataka kukata tamaa tena.
Thanks.
Fikiria njia za kumteka mwanaume.
Sila ni Eloy. Tuluyan ang mapasayo si Rigo.
Lazima uweze kujitahidi kadri ya uwezo wangu. Dr. Bigo ni mtu ambaye tayari moyo wake aishapenda mtu mwingine. Kwa lazima ujitahidi kuhamisha upendo uje kwako.
Loisa, ayaw nga niya akong kausapin eh.
Pero siya pa rin ang tinuturo ng mga pulis na nagpanakaw ng laman ng evidence box.
Anasema tayari kuna kitu ambacho kilichoweza kukamilika kipo ndani ya makasha.
Nakaw nun.
Na ushuo ndio ushahidi timilifu ambao tayari uliweza kutengenezwa na Amanda, ukiwa ni ushahidi wa uongo.
Dahilan niya para ipanakaw ang laman ng evidence
Jeshi la polisi limefanya uchunguzi wa kina na tayari limekamilisha.
Gawa niya yun.
Kwa Gabili inapaswa weze kuamini kwamba Amanda ndiye mhusika namba moja wa kesi hii. Muda huo anakuja.
Ang lahat ng yan, Eloisa.
Unazungumza kitu gani Aloisa?
Aminin mo, ate. Ikaw ang
Huo ndio ukweli dada Amanda.
nagtira.
Umehusika na kifo cha Lumila, ukubali ukatae.
Ako nga, aaminin ko.
Una ushahidi gani? Ha?
Ikaw ang nagpanakaw ng laman ng evidence box.
Kweli nataka kujua ile bahasha iko wapi?
Ikaw ang pumatay kay Ba, Amanda?
Nataka kujua.
Hindi ako pumatay kay Almira.
Anasema Gabili, no, usimfuate huyu mwanamke.
Huwag ka na mag-ailala.
Huo ndio kweli, katika ile bahasha ndio kuna kila kitu ulichoweza kuitengeneza wewe.
Kung hindi ikaw, bakit evidence box?
Iko wapi hiyo bahasha?
Bakit?
Iko wapi?
Dahil sa'yo, Gabby.
Tuliza munkari Gabili.
Iligtas mo sa mga kasalanan mo.
Najua kwa sasa mimi huwezi kuniamini kwa sababu nimekuwa kuonekana kwamba ni mtu mbaya, muuaji. Unasemaje?
Pinagsasabi mo?
Na kuuliza kuhusu bahasha unaambia masuala ya muuaji.
Ako, ikaw ang pumatay kay Almira.
Gabili, hata kama nikwambia chochote kile hutaweza kuniamini.
Ako na nag-away kayo ni
Mimi amini sijahusika na jambo zito kama hilo. Sasa anatoa hadithi ilivyokuwa. Anasema kwamba siku hiyo asubuhi aliingia ndani ya chumba cha mtoto wa kike ambaye anaitwa Lumila. Amanda huyo alimkuta binti kashapigwa visu, yani kashakufa. Hadithi inavyotusimulia kwa Amanda sasa. Yeye alichokifanya ni kuchukua kile kisu ambacho kisu hicho ndicho kilichokuwa kimehusika juu ya mauaji.
Ako yung kutsi.
Anasema baada ya kuchukua hicho kisu niliamua kukipeleka katika chumba cha Aloisa ili kusudi kesi isije kukuangukia wewe Gabili.
May ni Eloisa.
Maana nilijua ndio umeua. Halo Amanda, ina maana wewe ndio ulichukua kile kisu na kupeleka chumbani kwangu?
Akin yun. Bakit hindi?
Anasema ndio.
Galit ako sa'yo, Eloisa.
Nilifanya hivyo Aloisa sababu nilikuwa nakuchukia sana katika hii familia.
Ang pakialam kahit gustuhin kong mawala ka sa pamamahay na to.
Nikajua kwa sababu kama ndugu alikuwa anakupa kiburi cha kuishi hapa, na wewe nilitaka ufie jela. Ah, see.
Kaya nang nakalabas ka sa mental at pinabuk
Wala sikuwa na mpango wote ule. Hilo ndo jambo langu kubwa ambalo niliweza kuliandaa mimi.
dahil natakot ako. Ayoko makulong si Gabby.
Ambaye huo ndo ukweli halisia Gabili. Sina la kuzungumza lingine.
Pero hindi ko siya kayang patayin.
Anamuuliza sasa, kama hujahusika katika kifo cha Lumila ni nani?
Yun eh. Ang buong akala ko.
Anasema hilo ni swali ambalo pia mwenyewe najiuliza kila siku.
Dahil nagalit ka sa kanya.
Sijui ni mtu gani ambaye alihusika juu ya kifo cha Lumila, lakini sio mimi, isipokuwa mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuingia ndani.
Hindi ko magagawang patayin si Almira.
Mambo ya kiukweli siwezi kuamini juu ya haya ya huu uongo unaotengeneza kuhusu Lumila. Lakini hajakaa sawa, mzee wa kazi anaingia Aggrey, afisa mpelelezi.
Hawak kong pumatay kay Almira.
Anasema katika hii bahasha kuna ushahidi wote uliokamilika juu ya Lumila.
Ba't ngayon lang lumabas si Ariel?
Dahil noon, inamin na ni Eloisa na siya ang pumatay kay Almira.
Najua nyinyi nyote mlikuwa mkifahamu kwamba Aloisa ndiye alihusika juu ya kifo, lakini hapana. Amanda atakuwa anafahamu mambo mengi.
Bagong ebidensya.
Anasema unadanganya Gray.
Sa kaso ng Almira, ay pinabuksan ko.
Unataka kuniambia ulipoingia pale ndani ulikuwa unafahamu kwamba kuna mauaji yamekwisha kutokea, na kama ulikuta mauaji yameshatokea, je, uliripoti au kuna mtu ulimwambia?
Tama na rito ang friend. Alaman, Almira ang kanyang killer. At nagmatch ito sa hair strand ng
Kama utakuwa na majibu hayo, basi amini wewe utakuwa unahusika juu ya kifo cha Lumila.
nalihim kong
Kung kanino mag-match, siya ang killer.
Anasema Aloisa, binti ambaye anaitwa Aloisa sasa anazungumza kwamba Amanda anazidi kuwa anaruka, lakini naomba tuthibitishe juu ya kilichomo hapo ndani.
resulta.
Yes, kumbuka ni episode 59 inazidi kusonga mbele. Ushahidi kamili unaonekana ni huu hapa. Sasa kuna document kadhaa ambazo ziko hapa hivi. Binti akaanza kuzipitia. Yaani hakuna kitu ambacho kinachoweza kukatalika. Kila kitu kinaonesha dhahiri. Aha.
Ate Amanda.
Dada Amanda,
Ikaw ang pumatay kay Almira! Ikaw!
wewe ndio uliyeweza kumuua Lumila, usitudanganye. Halo. Ni kisanga kisangani baba. Ni noma sana. Hakuna kunuka, kesi inamuhusu.
Pinagbintangan na
Anatengeneza jambo la uongo kuaminisha watu uongo, lakini vitu vimeletwa vimekamilika. Mzee mkubwa yeye ndiye aliyehusika. Je, itakuwa vipi? Hiyo ni sehemu ya 59.
Alam mo,
Twende sambamba zaidi katika episode ya 60 kuzidi kusonga mbele na kuzidi kuenjoy zaidi katika mashine babu kubwa, kigongo safi kabisa na kita la Vende Texas cha mzimu.
gusto ko yun.
Mitamboni ni sauti ya DJ Shizo kizidi kusonga mbele.
Tulungan.
Usikose bablai.
Tatakas tayo.